J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo TV yetu imekuja hapa Mbezi kwa Msuguri. Tumekuja kumfuata shabiki mkubwa kabisa wa Simba Sports Club anaitwa Mchome, na tumekuja kuzungumza naye masuala kadhaa kuhusiana na masuala ya mpira na ligi kama hivyo ndio imeanza, lakini pia michuano ya kimataifa ikiwa inaendelea. Simba Sports Club ambayo ni timu yake haipo katika michuano hiyo. Mchome atatuambia yeye kama mwanachama, yeye kama shabiki, wanajisikiaje kuona timu Simba Sports Club ikiwa inashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kumradhi nilisema haipo, lakini ipo katika michuano ya kombe la shirikisho, sio ligi ya mabingwa Afrika. Bwana Mchome, mambo vipi? Mbona umeanza kucheka?
Umeanza na ukorofi kwamba ipo klabu bingwa iko shirikisho.
Iko shirikisho.
Kwa nataka kusema ni tumefeli.
Shirikisho hamjafeli kwa sababu hata msimu uliopita wa juzi Yanga ilicheza fainali na ilikuwa ikijinasibu kwamba imecheza shirikisho fainali. Hata nyinyi kuwepo huko sio kitu kibaya, na matarajio makubwa watu wanafikiri kwamba pengine mnaweza mkakifikia kile ambacho wamekifanya Young Africans kucheza fainali.
Kiukweli tupo shirikisho na tulideserve kuwepo kule kutokana na msimu uliopita, maandalizi yetu, aina ya kikosi tulichonacho kilikuwa kideserve kuja huku klabu bingwa. Kutokana hata na aina ya muendelezo wa matokeo tuliyopata kwenye ligi, niliamini tu kabisa shirikisho panatuhusu. Kwa hiyo tuko sehemu sahihi na sehemu salama zaidi ambayo inaweza kutusaidia kutengeneza rekodi zingine, kwa sababu kama tungekuwa huku klabu bingwa tuna timu mpya, tungekutana na watu ambao huenda wangetufanya ubaya ubwela. Kwa kuwa kule kidogo timu zilizopo kule hamna bingwa, tunaweza tukapambana napo. Ni pazuri, panatufaa.
Mchome, mara kadhaa nimekuona kwenye media ya Azam TV, Yanga ikiwa inacheza unaonekana kabisa unafurahi, unacheza. Mchome, pengine unaweza kawa tayari umeshahamia Yanga, hujatuambia sisi.
Hapana, mimi Yanga sijahamia na sina mpango wa kuhamia na sina mpango wa kuhama Simba. Sina mpango wa kuhamia Yanga wala sina mpango wa kuhama Simba. Sema unajua kila mtu katika nchi ni mwananchi. Wewe ni mwananchi, mimi mwananchi na wengineo ni wananchi. Sasa tu Yanga wamechukua ile icon ya kusema sisi ni wananchi. Unajua Yanga anacheza mpira ambao mimi nautamani kuuona. The Young Africans. Yaani natamani nione mpira ambao una process, unajua inaanza golikipa, anakuja Yao Kouassi, anapokea Khalid Aucho, unarudi kwa Baka, unaenda kwa Max, unarudi kwa Pacome. Pacome anachukua 1 2 3, anamwekea Azizi, Azizi anapunguza, anamwekea Dube, kaweka chuma. Unaona kabisa ili goli la kwenye mazoezi. Kwa natamani na nina enjoy kuona mechi kama hizo. Na ndio maana unaona mara nyingi Yanga anavyocheza mimi nakuwepo. Hiyo moja, mbili. Yanga bwana anavyocheza akifungwa mimi siumii kwa sababu ni mpinzani kwangu. Akishinda mimi siumii kwa sababu ni matokeo yake, hayanihusu. Kwa hiyo kuna aina ya matokeo yoyote anayoyapata mimi kwangu baridi. Kwa ndio maana napendaga kuangalia. Yaani akishambuliwa mimi nakuwa sina pressure. Unaona, yani timu inapeleka mashambulizi kwa Yanga for una enjoy. Baridi. Hizo ndio mechi za kuangalia. So timu ikikushambulia unashikilia moyo, hapana. Mimi siwezi.
Sio kama mashabiki wa Simba unakuwa kama unawaudhi kwa sababu unakuwa unaonekana umevaa jezi yao lakini unamsupport mtani
Hapana, tunaendaga kuangalia mechi za Yanga mbona ni wengi. Sasa tu mimi ni venye tu Azam TV wamenizoea, ni wananionyesha mara kwa mara, labda hicho ndio kinawakasirisha.
mara kwa mara.
Lakini all in all, tunaendaga kuangalia mechi za Yanga ni wengi mashabiki wa Simba. Na ukinipa kazi ya kuwapiga picha wote wanaokuja mimi naweza. Na simu nzuri, na uwezo wa kuwazoom hata kwa kule nikampiga picha. Nikamwambia na huyu alikuwepo. Ni wengi. Mbona tunakutana? Tunapeana tano, afu nilichogundua mashabiki wengi wa Simba wananimind kwenye comment. Lakini tukikutana tunapiga story, ni familia.
Kweli mikwara ile tukikuona Mchome tutakuzingua, usije uwanjani, hatukuoni katika, hatutaki kukuona katika mechi zetu. Yaani mambo ni kama yameshapita yale.
Hayo mambo yashapitwa na wakati na ya kizamani. Kwa sababu gani? Mimi sipangi kikosi, Si ndio? Sifanyi sabu, sichezi uwanjani. Nikienda labda kwenye mechi ya Simba mimi nimekaa nimetulia, na kuathiri nini wewe shabiki? Au unaumia tu ukiniona? Kwa I believe kwamba mimi nikienda mechi ya Simba, nikienda mechi za Yanga, zote ni burudani. Sema mimi na enjoy sana kuangalia mechi za Yanga kwa sababu Yanga kuna burudani nyingi. Sio burudani tu ya ndani ya uwanja, hata ya nje ya uwanja ipo.
Sawa sawa.
Sisi ni vijana, arijaluka, maua ni mengi. Yaani kuna maua ya kutosha. Kwanza ukaenda mtu unamwona anaenda kwenye mechi, kumbe yuko mawindoni. Yuko Lindo anawinda.
Wewe bwana, mimi najua mambo unayopenda Mchome. Nishajua ulichomaanisha Mchome. Kwa hiyo siwezi kukukatisha.
Kwa hiyo mechi za Yanga zina maua mengi, zina wanangu wengi, zina watu ambao mkakaa mkabadilishana kakujenga kwa moyo mkunjufu. Bana, fanya hiki hicho unachokifanya, boresha hapa hapa, maisha yanaenda. Kwa mechi za Yanga kiukweli zinanivutia sana.
Sawa, labda pengine katika uongozi wa Simba ushawahi kupokea simu ya tofauti, pengine Mchome wakikuuliza kwa kile ambacho unakifanya kwa ushabiki wako mwenyewe, umevaa jezi yako ya Simba lakini unaenda uwanjani una enjoy mechi. Uongozi wa Simba, kiongozi yote ashawahi kukuuliza kwa lolote pengine?
Hapana. Unajua, ngoja nikwambie kitu isike. Mimi sivunji sheria.
Devi.
Devi eh? Jina linachanganya, sorry.
Sawa.
Unajua Devi, mimi sivunji sheria. Nachokifanya ni kwa niaba ya furaha yangu binafsi. Siingilii uhuru wa mtu, na viongozi wa Simba wananichukulia mimi kama icon, kama mtu mpambanaji wa timu, na ndio maana wakaniunga kwenye Simba Channel. Instagram kuna kitu wanaita Simba Channels, ambazo channels wanachagua admin wa ile nani anachagua watu wa kuwaunga. Wakikunga na hiyo channel, ina maana taarifa za Simba zote zinakuja Instagram inbox. Ina maana hata kama haukuwa ile post imekupita, ukiingia inbox unaikuta kwako. Mimi nimeungwa pale. Ina maana wale watu wanatambua mimi mchango wangu. Sema kuna mashabiki ambao hawajui mpira wanaonichukulia mimi katika userious wanaonichukulia. Lakini mimi sijapokea simu ya kiongozi, message wala DM yoyote wakiniuliza bana, hivi Mchome unachokifanya ni nini? Kwa sababu kinachofanyika si kinaonekana. Navozungumza labda kwa mfano nilizungumza juzi nilivyoangalia ile mechi ya Simba na Coast, nilivyoangalia ngao ya jamii tuliofungwa na Yanga, nilivyoangalia ufunguzi wa Simba Day, nikazungumza kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba hamna kitu. Sema kuna watu wanajichanganya. Ninavyozungumzia safu ya ushambuliaji, unajua safu ya ushambuliaji inaanzia namba 6, kiungo pale namba 6 kwenda juu. Umeelewa? Na nashukuru Fadlu Davids alikuja tena akasema safu ya ushambuliaji kuna shida. Wakaenda tukaongeza striker. Lakini mimi nadhani yenye shida zaidi ilikuwa sio strikers. Yaani Simba wenye shida zaidi ilikuwa sio pale mbele. Huyu mtengeneza nafasi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mimi nachukuliaga mfano Yanga, wafungaji wao wengi sio striker. Azam wafungaji wao wengi sio striker. Ina maana ni viungo namba 7, namba 8, namba 10, namba 11. Hawa ndio watu muhimu sana kwenye timu, kwa sababu striker anasimama pale mbele aletewe mipira. Na ukiangalia the way timu yangu inavyocheza unagundua kabisa hapa kwenye striker sawa, lakini striker anapokea clear pass lini? Yaani tunazungumza sawa, Mukwala ni mbovu, lakini Mukwala amelishwa lini?
Amepewa pasi gani ambayo ya wazi?
Yaani pasi gani ya wazi kwamba ile ameminya kama vile Chama anavyofanyaga, anatafuna na kuwekea hapo butua juu tuone.
Hakuna.
Hakuna hicho kitu. Fred Funga Funga amepewa clear pass lini? Before hatujaanza kusema siri tunavyosema, mimi nilivyosema safu ya ushambuliaji leo iliniuma sikuifafanua vizuri. Unajua huyu Ahoua naona kama mpira wa Tanzania umemshinda.
Mbona mapema sana Mchome?
Brother, anazungumza mpira umemshinda kwa nini? Ana zaidi ya mechi 4 mimi nilizomshuhudia. 4 mechi haja assist hajafunga. Na yule ni namba 10. Kazi yake ni kuassist, ni kufunga.
Lakini juzi nimeona dhidi ya Tabora United bao lake la Chema Loni Fondo ndo alitoa cross ile.
Sasa ile cross
Unaposema haja assist unamkosea heshima.
ile cross ni gombania goal bro.
Lakini yeye ndo alipiga akachop.
Sikiliza, unapiga mpira kule, si ndio? Ina maana hujamlenga mtu. Unayemkuta ndo yeye. Na zile goli, hebu angalia aina ya uwanja na aina ya magoli tuliyowapata. All in all tunaweza tukasema mimi najivunia kwa sababu kikubwa alama 3. Lakini aina ya uwanja tuliocheza na aina ya magoli tuliofunga hayaendani. Sio kwamba magoli idadi ni chache, muundo wa ufungwaji wa magoli. Unagundua tu kabisa kwamba hii timu Bado pale mbele muunganiko hakuna, kwa sababu hizi wanaita long balls, unapiga kwenye pichi iliyonyoka.
Mipira ya kutupa.
Mipira ya kutupa ile pa pa, unapiga kwenye pichi iliyonyoka, ina maana tayari hauna kiungo mwenye uwezo wa kupasua safu ya ushambuliaji ya Tabora. Hem, jiulize swali Isike. Ni Tabora ambayo msimu uliopita mnafanana sana.
Huyu Isike imekukaa sana. Sawa sawa.
Mnafanana. Davis kia. Ni Tabora ambayo msimu uliopita amecheza playoff. Ni Tabora ambayo sikuiona kambi, hadi mashabiki walikuwa wanalalamika kwamba timu yetu inakaa kambi wapi. Umeelewa? Mimi niliamini ni mechi ambayo kwa sababu kwanza ni timu ndogo. Naweza kusema NBC katika timu zilizopanda ile ndio timu ndogo. Kwa hiyo niliamini kabisa ni mechi ambayo wachezaji wanaenda kutuonesha walichonacho.
Ulikuwa na matumaini, matarajio kama mabao mangapi katika mchezo ule?
Yaani mimi idadi za goli nimeridhika.
Au kulikuwa kitu?
Goli tatu ni nyingi sana. 3-0.
Ila ulikuwa unataka nini sasa watu?
Yaani ile process ya goli niione, amechukua, amekaa hapa, amekaa pale, amekaa pale, amempenyezea, kaweka. Unajua sio kila beki atakuruhusu upige long balls. Uwini mipira ya vichwa. Sio kila mabeki watakuruhusu ushinde magoli ya aina hiyo. Sasa tumeshindwa kuprocess kwenye pichi iliyonyoka. Kuna viwanja vya mikoani. Kuna Arusha, unaelewa? Haya, kuna Kigoma. Kuna viwanja ambavyo havitokuruhusu uendelee kupiga zile penetration pass. Havitokuruhusu. Alafu ukatili wa washambuliaji wa Simba siuoni. Naona wako soft. Mimi ya maoni nayotoa naamini wanayafanyia kazi. Waongeze. Huyu Charles Ahoua ni namba 10, si ndio? Aina ya assist aliotoa na namba yake haiendani. Zile goli inabidi assist akina Shomari Kapombe, akina Zimbwe, mawinga, ma wing backs ndo wanamwaga maji. Sasa wewe namba 10 unakuwa mwaga maji bado.
Mchome, usajili uliofanyika kwenye kikosi cha Simba, hakuna mchezaji ambaye amekuvutia ukiondoa na huyo ambaye umemzungumzia sana Ahoua, hakuna mwingine?
Yupo sana. Brother, kuna kiungo mmoja wa Simba mkatili vibaya mno, anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Oya.
Debra.
Oya.
So Debora.
Debra, usimharibie jina. Debora Fernandes Mavambo. Huyo mwamba anajua. Ndugu yangu Devi, mchezaji anayejua hahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Mchezaji anayejua hana muda, yani hakuna time, yani ukimweka wewe kazi yako ni kupandisha timu, kazi yako ni kukaba na kuachia mali. Unamuona anacho. Goalkeeper Musa Kamara mali kweli kweli.
Musa huyo.
Hatari, yani hatari huyo jamaa.
Mpenzi anamuita Spider.
Yani kuna wachezaji ambao pale Simba ukiwakosoa hata shetani anakuangalia, wewe hii kazi amekutuma nani? Kuna wachezaji ambao ukiwakosoa pale Simba ni motoni moja kwa moja, wataka laana.
Unamjibu amenituma Yesu au Mungu.
Kwa sababu gani? Wewe unamkosoa Debra kwa kipi? Mali mguuni ipo, pasi anachia, anakaba na space. Wale ni wachezaji ambao Simba tunawahitaji.
Kwenye timu.
Hii unahitaji wachezaji ambao akiwepo uwanjani, wewe kocha kazi yako ni kumwambia bana, sikia, ukipata mali mwekee yule na inafika. Wachezaji kama wale tunawamisi. Mchezaji anayejua hahitaji muda. Ana muda.
Anatakiwa anahitaji nini?
Anahitaji tu time. Unajua kuna muda afu kuna time. Mimi nazungumzaga vitu Kiingereza tu wanashindwa kunielewa.
Wewe ongea tu bwana, Kiingereza ni mali.
Napozungumza time ni zile dakika za uwanjani ndo anazohitaji. Navyohitaji muda ni kwamba ni period of time aingie kwenye mfumo.
Hapo sasa.
Kwa wachezaji wanaojua wanahitaji muda tu kwamba umpe dakika 60, dakika 70 ya kuonesha alichonacho. Alafu kuna wachezaji ambao wanahitaji muda. Kwamba bana, sikiliza, mimi ni mpya, ligi ni mpya, wachezaji ni wapya, nahitaji miezi mitatu au hata mwaka niingie kwenye mfumo.
Au hata mwaka mzima. Ligi itakusubiri.
Ligi inakusubiri. Yaani ndio kitu tunajiulizaga. Hawa wachezaji wanaomba muda. Ligi inaendelea.
Ligi inaendelea.
Na tunaambiwa kabisa ligi ni marathon. Anayekimbia vizuri ndo huyo anatangaza ubingwa.
Sasa Mchome, hapo unachokizungumza maana yake ni kama unauelezea uongozi wa Simba ambao umeingiza maingizo mengi, wachezaji takriban kama 15 wengi wapya. Maana yake ni makosa yamefanyika.
Unajua kuna baadhi ya wachezaji Simba walideserve wabaki ili wawasaidie wao wapya kwenye huu msimu. Kwa sababu unajua hii project na project nyingi za aina hii waga zinafeli. Hizi project kwa sababu tayari kama hivi Mutale pancha. Umeelewa? Tunaambia Ladack Chasambi mazoezini kaumia. Ina maana tayari ile namba 7 haina mtu official.
Tunamrudisha tena yule Rastaman, nobody can stop reggae, ambaye hataki kucheza. Unaelewa? Tunaenda tena kumbembeleza tena Kibu arudi kule. Kwa hiyo mimi nadhani kuna wachezaji wa msimu uliopita walideserve kubaki. Yaani tunajua tumebabua vibaya mno. Bana tumebabua. Tumevunja kweli kweli, tumeanza moja.
Ali kama anasema mmekusanya kusanya.
Aina ya wachezaji tuliowachukua
Mmekusanya hamjasajili.
ni wachezaji ambao kwangu mimi nikiwaangalia performance zao uwanjani, speed ya ligi ya NBC naona kabisa hawatusaidii sana, hawatutusaidia. Ligi ya NBC ni ngumu. Ligi ni ngumu. Ile pale unamwona Simba ameshinda kwa Tabora vile. Kuna Singida Black Stars hawajacheza. Unamwona kwa Coast Simba tulivyopata matokeo tulivyoteseka. Umeelewa? Kuna hawa kina Samson Mbangula. Kuna Prisons hatujakutana nao.
Hao bado bado bado.
Mabeki wanaoingia kwenye viungo hatujakutana nao. Kwa hiyo mimi nadhani kama ni swala la muda, muda hautoshi. Yaani mimi naomba kabisa wachezaji watuoneshe walichonacho. Muda hautoshi. Tunahitaji angalau hata msimu ujao turudi shirikisho. Kwa hiyo mkihitaji tuwape muda, ina maana msimu ujao tukacheze playoff au wanatakaje?
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.